Maelekezo yako wazi kwamba kabla ya mwezi wa 12 lazima miradi yote ya maendeleo ambayo fedha zimeshatengwa, zimeshatolewa iwe imekamilika, including huu hapa.
Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo kama katika bilioni 4 ni fence ni inclusive na landscaping ya nje, maana yake lazima naye kabla ya mwezi wa 12 huo umekamilika.
Kwanza tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na mimi nimekuwa mtumishi wa umma kwa miaka 15 kabla sijaanza kufanya majukumu haya mengine. Ninafahamu vizuri tabia ya watumishi na ninafahamu watumishi wa umma wengi wanavyokichukia chama, kwa sababu na mimi nilikuwa hivyo hivyo zamani. Uongo kweli? Sio chama cha Chadema, kuna chama fulani kilichounda serikali. Watumishi wengi huwa hawakielewi sana, wanaona hao jamaa vipi vipi, lakini wameunda serikali.
Tunakielewa sana.
Mnakielewa eh? Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu mkurugenzi, umeniambia una watumishi hapa 1641, si ndio? 48. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na uchaguzi wa serikali za mitaa ndio dira ya uchaguzi mkuu wa mwakani. 1648. Nataka wajiandikishe kupitia vitengo vyao. Yaani siku ya kujiandikisha kama leo ni maendeleo ya jamii, mkuu wa mama hapo division ya maendeleo ya jamii, unakwenda na listi yako na watu wako wote na unahakikisha wamejiandikisha. Ukishamaliza hivyo, kama ni division hii ya sheria wote. Kwa hiyo wakuu wa idara mna kazi ya kuhakikisha watumishi wa subordinate wote wamejiandikisha kupiga kura, na siku ya kupiga kura wamepiga kura. Sasa kwa chama gani najua mnafahamu. Hii ni ili kuweza kutengeneza, kuunda serikali imara kuanzia kwenye ngazi ya mashina huko chini kabisa. Tukishindwa kufanya hivyo, utekelezaji wa kazi zetu sisi una lazima utaingia changamoto, utakuwa mgumu. Nanyi mnafahamu, najua sio wageni. Kwa hiyo niwaombe sana tujitokeze kujiandikisha, tujitokeze kupiga kura, na kwa wale wanaosimamia basi wasimamie kikamilifu bila kujisahau wao. Mimi nitakuwa wa kwanza katika ngazi ya wilaya kujiandikisha na kupiga kura. Kwa hiyo na ninyi niwatake basi mfuate nyayo zangu, kama ambavyo mimi nitafuata nyayo za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naye atafuata nyayo za waziri mwenye dhamana husika, naye atafuata nyayo za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo haya ni maagizo na maelekezo kwetu sisi kama watumishi sote. Lakini pili, tuungane kutoa elimu kwa wale ambao watahusika, mkurugenzi anawajua, kutoa elimu kwa jamii kuhusu masuala mazima ya upigaji kura, uandikishwaji wa daftari. Kuna daftari la kudumu la kupiga kura na kuna daftari la nini? Na nyinyi hamjui? Orodha ya wapiga kura, sawa? Kweli jamani kada. Kwa hiyo tutoe elimu ili wananchi waweze kufahamu vizuri tofauti ya uandikishwaji huu. Lakini tuwashawishi pia wananchi kujitokeza kupiga kura. Hii ni haki, ni haki pekee ambayo watu wanabembelezewa. Haki zingine unazitafuta kwa nguvu, si mnajua? Wasalimia pia niwakumbushe tu masuala mbalimbali ambayo kama mnavyofahamu nchi yetu saizi inakabiliana na changamoto nyingi ya kimaadili. Sisi tuko porini kidogo, tuko Lushoto, tuko Bumbuli, ni kijijini, lakini ukipata nafasi ya kusikia ambayo yanaweza yakawa yanaendelea sasa hivi, hautaamini kama tuko vijijini.
Na kuna jambo moja ambalo mkurugenzi naomba niliseme tu kwako
Kwa hiyo ndugu zangu, ni wajibu wetu sote kama wazazi, kama viongozi, kama watumishi, kila mmoja katika nafasi yake kuweza kuwa jicho la serikali katika kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo yanatendeka katika jamii zetu hayatokei.
kwamba halmashauri yetu hii inakusanya.
Maeneo yenye NGOs nyingi, mimi nimetoka Moshi. Moshi kuna NGOs zaidi ya 50, lakini trend ya mabadiliko ya tabia ya watoto kwenda kwenye tabia za kishenzi yanaongezeka kila mwaka. Vitendo vya ukatili wa kijinsia, ulawiti, ubakaji vinaongezeka kila mwaka. Kwa hiyo mwaka huu wanashukuru Mungu nimehama, maana niliwaambia mwakani grafu isiposhuka nitawafuta, tutaanza moja, hata kama wamejisajili kisheria. Kwa hiyo ndugu zangu, Tutoe macho yetu katika kuangalia jamii yetu hii inapoelekea na sisi tunapoipeleka. Tushirikiane kama ndugu, tushirikiane kama watu wenye wajibu wa kusimamia jamii zetu. Swala la mazingira, afisa mazingira upo, lakini sitaki kuongea jambo moja moja. Niseme kwa ujumla, ninafahamu katika mazingira ya kituo kipya huwa yana changamoto zake, na mara nyingi watumishi huwa wanakataga tamaa wanapokuta katika mazingira ya namna hii, wanatamani kuwa katika mazingira ya aina fulani, mara nyingi, sio mara zote. Lakini ndugu zangu, maisha ni kitu cha ajabu. Mimi kabla sijaenda Moshi nilitoka sehemu inaitwa Mafia. Wangapi wamekufika Mafia? Kama mjafika, ni sehemu nzuri sana hapa duniani, ni miongoni mwa visiwa vizuri ambavyo watu wana mtizamo kwamba watumishi wa umma walikuwa na mtizamo kwamba ni sehemu mbaya sana. Lakini shida ilikuwa sio kisiwa cha Mafia, shida ilikuwa ni mindset zao. Kwa hiyo nilipofika pale, kati ya jambo kubwa nililofanya ni kukaa na watumishi wangu na kueleza ukweli kwamba kuna watu watajitega wakisubiri kuhama, kwamba hapa sasa, hapa nimeletwa ni dawa ni kukimbia. Utaenda shule, utarudi, utakwenda pale, utahangaika hangaika, utalobu, utafanya nini, dakika za mwisho utajikuta unastaafu bado uko pale pale. Hujajiendeleza wewe binafsi, hujajenga, ulikuwa hulimi, ulikuwa hufanyi chochote, unategemea kuhama. Mwisho wa siku unastaafu, hujahama. Ndo hapo sasa utakapoelewa namna ya kujengea pension inavyouma. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiwa kijana huwezi kuelewa, wazee si ndo tunajua. Pale ndo utakapojua ugumu wa kujengea pension, kwa sababu wakati wa utumishi wako pale ulipokuwa hukupa own. Furahi kuona kwamba mmeanza kutoa huduma, na nasema kwamba huduma iendelee, wananchi waendelee kupata huduma kama ilivyo azma ya serikali kwamba wananchi wasogezewe huduma karibu, na mnaona hizi fedha jinsi ambavyo zimekuja. Unajua zamani kupata jengo moja tu jipya kama hili kwa wale waliozaliwa zamani kama mimi haikuwa kawaida. Lakini leo hii tunaona kwamba hospitali inajengwa majengo yote, OPD, sijui maternity nini at once. Lakini pia muwe na moyo, spirit ya kufanya kazi. Mnaongozwa na kijana wa rangi huwa hawana shida, wanafanana na Wasomali ila roho zao ni nzuri. Kwa hiyo mpeni ushirikiano, na wewe bado kijana una cha kujifunza kwa huyu mama, una cha kujifunza kwa wenzako, waongoze vizuri, kazi ifanyike, huduma iwe bora. Sitamani kusikia malalamiko ya wananchi kuhusiana na utoaji wa tiba hapa. Kwa hiyo fanyeni kazi kwa moyo katika mazingira ambayo kwa sasa yanaweza kuwa magumu, lakini sio permanent. Yanaweza kuwa magumu kwa sasa, lakini naamini, mimi nimesema nitakuja kukagua tarehe 30. Mazingira hayatakuwa magumu kama sasa. Si ndio jamani? Na siku zinazozidi kwenda mbele yataendelea kurahisika. Kwa hiyo niwatakie utekelezaji mwema majukumu yenu. Asanteni kwa kunipokea na asubuhi njema. Karibu sana. Asante.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza tunashukuru sana kwa ujio wako na maneno yako yametufariji mno, sababu wanasema mwanzo tu mtu unajua kabisa mna kiongozi namna gani. Tunashukuru sana. Lakini pili, labda nikutoe hofu, Bumbuli tuko wachache, lakini tunafanya kazi kwa mshikamano mno. Once linapotokea swala lote la kitaifa, Bumbuli sisi tunajua namna gani ya kulitekeleza kwa 100%. Haswa hili la uchaguzi wa serikali za mitaa, ni kutoe mashaka kabisa kwamba Bumbuli tumejipanga vizuri, tuko vizuri, na mwenyewe utakuwa ni shahidi mpaka siku ya mwisho utasema tulichokizungumza ndicho kilikuwa na uhalisia. Kwa hiyo Bumbuli usiwe na hofu nayo kabisa hata kidogo. Lakini jambo la tatu ambalo nafikiri inatupasa pia tupe msaada mkubwa ni wimbi la watumishi wa halmashauri kuhama. Ukiangalia ile rate ya watumishi wanaotoka Bumbuli na wanaoingia ni wachache kuliko wanaohama. Sasa hili halina ubishi kwa sababu taratibu ziko hivyo. Kuna wengine wanaumwa, kuna wengine wanahama kwa sababu ya lobbying, na barua zikija kwa mkurugenzi hapo hana njia zaidi ya kuzipitisha. Na sasa hivi tuko kwenye mfumo wa kuhama online, na waajiri wameshapewa maelezo Kwamba mtumishi anapoomba kupitia online, maana yake waajiri lazima wapitishe. Hata kama kuna changamoto wanapitisha, anaandika pale tuna upungufu wa watumishi, tunaomba mbadala. Ikishapita kwenda kule mamlaka husika wanahamisha tu, lakini mbadala kuwapokea inakuwa ni changamoto. Sasa hiyo nikasema pia niliweke wazi kwa hali hiyo jinsi ilivyo, wimbi kubwa la watumishi wanaohama kuliko wanaoingia. Lakini katika upungufu huo kwa mwaka huu wa fedha tuna watumishi pia tunawasubiri, nafikiri muda si mrefu wataweza kufika kuwajibika na sisi. Tuna watendaji wa vijiji 24 kwenye kibali cha mwaka huu tunapokea muda si mrefu, lakini kwa elimu ya sekondari tuna watumishi 80, walimu 80 watakuja muda si mrefu, na elimu ya msingi tunao watumishi 20 watakuja muda si mrefu, na wale kada nyingine ndogo ndogo pia tunao katika kibali cha mwaka wa fedha ulioisha. Nafikiri kabla ya mwezi huu wa 9 kuisha wote watakuwa wamesharipoti. Naomba kuwasilisha.